Habari na hujambo mtazamaji wa VOP TV. Leo hii VOP TV moja kwa moja imefika katika mtaa wa Miembeni na kuja kuangalia baadhi ya wajasiriamali ambao wamekuwa wakijishughulisha katika kujisaidia wenyewe na kupata kipato ambacho kitaweza kuwasaidia kwa kuwasomesha watoto wao na kwenda kufanya kazi zao husika. Naenda kumtembelea muuzaji ama mjasiriamali ambaye anajishughulisha na biashara ya uuzaji wa machupa ama vitu vya plastiki kavu.
Naitwa Maimuna Hatib Juma, ni mkazi wa Miembeni na nafanya biashara ya kununua vitu, yani plastiki ambayo ishatumika, mapolo, nailoni za maji na plastiki, chupa. Hii biashara nimeanza sasa hivi nina mwaka wa 3 toka naanza kufanya hii biashara. Hii biashara kiufupi inalipa kwa sababu nalipa kodi, nasomesha watoto wangu na mahitaji mengine ya nyumbani, huduma nyingine. Yani kiufupi ni kwamba inanisaidia mahitaji yangu kuyatatua.
Ni kitu gani kilichokupelekea kwamba wewe mpaka ukaamua kufanya hii biashara?
Haya, nimeona kwamba hii biashara nimeanzisha kulingana na kwamba kwa kuona mazingira, yani uchafu ni mwingi unaotupwa. Kwa hiyo nikafuatwa na mtu akanishauri, ambaye ni bosi wangu anayenunua, kwamba tuanzishe hii biashara. Na kweli nikaanza kufanya hivyo, naletewa, nanunua na mimi namuuzia yeye, na yeye anaenda kupeleka sehemu nyingine.
Tunaona hapa kwamba haya machupa ni mengi, lakini unakuwa unauzaje bei zake, kwamba mtu akikuletea tuseme chupa kwenye kiroba kile kidogo inakuwa ni bei gani, ama inategemea kwa kilo,
Napima kwa kilo.
na kilo inakuwa inaanza bei gani?
Kilo nanunua 200, mimi nauza 400. Plastiki ambayo ni ndoo, vidumu nanunua 400, nauza 600. Polo 150. Mimi hii polo nasafirisha mwenyewe, napeleka Dar mwenyewe. Baada ya kuzibana kama hivi, napeleka mwenyewe.
Ni faida gani tangu kuanza biashara yako mpaka hivi sasa ambayo umeipata kupitia biashara hii?
Faida nimeipata kwa sababu nalipa kodi, nasomesha watoto wangu na mambo mengine ambayo yananihusu mimi kama kifamilia na yatatua kupitia hii biashara. Kwa hiyo kifupi mimi mwenyewe naona inaniingizia kipato.
Asante. Tunaona katika kila biashara lazima itakuwa ipo changamoto ambayo mtu inamfanya aweze kuchanganua ili aweze kufikia ile lengo ambalo amelikusudia. Kwako wewe ni changamoto gani hasa ambayo inakukabili?
Changamoto ninayoipata kwanza kwa majirani, kwa sababu sina eneo. Mwanzo nilikuwa nimekodi hapo nyuma, lakini ile eneo limeuzwa. Kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi nina changamoto ya eneo. Kwa sababu kama hivi unavyoona mazingira ulivyokuja hivi, ina maana haya mazingira sio rafiki, na sio kama mimi napenda kufanya hivi na watoto, shafahamu eh? Kwa hiyo haya mazingira ni kifupi sijayapenda, lakini nitafanya nini? Sina cha kufanya.
Una ushauri gani kwa jamii ama wanawake wenzio ambao wamekaa wanasubiri kuletewa bila ya kujishughulisha na kitu chochote?
Mimi najishauri kazi ni kazi, wafanye kazi, watafute, wabuni cha kufanya kama mimi nilivyobuni hivi, ili wajikwamue kimaisha, wasikae kutegemea kwamba kumtegemea mwanaume kwamba kila kitu ataleta ataleta, sivyo.
Unaiomba nini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar?
Tungeomba watuwezeshe sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kwa sababu ni changamoto nyingi tunazopitia. Kwa sababu hapa anaweza wakapita manispaa wakaona, mimi mwenyewe nishafuatwa si mara moja si mara mbili, lakini nitafanya nini? Kwa hiyo watuwezeshe, labda kama hivi wakituona kama hivi tuna nini, au watu tafutie mazingira labda ambao tutafanya hivi hizi biashara tusikere jamii. Sababu tunajua tunakera. Kama mimi najua nakera, lakini sina cha kufanya.
Lakini mazingira kweli, mazingira haya si rafiki, na wewe una watoto, unatumia njia gani kudhibiti maradhi yasiweze kuwapata watoto? Kwa sababu hizi tunaona taka nyingine zimekutwa jalalani ama jaani, lakini kwa kweli hii imekuwa kama ndo hapa eneo la kufikia hizi taka ama chupa plastiki kavu.
Taka. Mimi kwa kuzuia watoto wangu ni wadogo kweli, lakini hapo yani ukiingia ndani hapo nimeweka ndoo ya maji. Ina maana mtoto anapotoka nje na kisha kwanza kavaa viatu. Halafu akiokota kitu akiingia tu namwambia nawa. Wananawa ndo wanaendelea na mambo mengine. Na sikufichi toka nianze hii biashara, yani sijapata changamoto ya mwanangu kuumwa kupitia kwamba tatizo ni chanzo ni nini, ni hii biashara.
Mtazamaji wa VOP TV, hapa ndipo Maimuna anapojipatia kipato katika uuzaji wake wa biashara ya machupa ama plastiki kavu. Mdada huyu ni ambaye ana watoto watatu, anajishughulisha na biashara hii ya uuzaji wa vitu vikavu ama maplastiki makavu, taka ambazo zimetupwa yeye anazichukua kwa ajili ya kuzinunua na kuziuza baadaye. Nikiripoti kutoka Miembeni, wilaya ya Mjini Unguja, ni mimi Aliyemrisho Ali wa VOP TV.
VOP Online TV. Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.